Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Rehema Petro, nimetokea Kijenge. Namshukuru Yesu wa madhabahu hii ya uzima na amani. Ninamtukuza Yesu hasa kupitia madhabahu hii kwa sababu nimezunguka kwa waganga, nimezunguka makanisa zaidi ya 5, kitu kama hicho, lakini sikufanikiwa chochote. Niliendelea tu kwenda kwa waganga. Pamoja na kuzunguka kwa waganga, nimeteketeza pesa nyingi sana, lakini sikufanikiwa chochote. Nilikuwa nahangaika kutafuta mtoto na nilikuwa na magonjwa mengi pia, lakini sikufanikiwa. Baada ya kuja kwenye madhabahu hii ya uzima na amani, nilianza kuona tofauti. Kwanza ile niliposhuhudiwa tu, kuna utofauti ulikuja ndani ya moyo wangu. Ndipo nikaja mahali hapa nikaombewa, nikashuhudiwa, pakawa pamenipendeza. Lakini magonjwa niliyokuwa nayo sasa hivi sisikii tena. Nilikuwa naumwa tumbo chini ya kitovu, nilikuwa naumwa tumbo zima pia. Nilikuwa usiku silali, miguu inawaka moto, lakini namtukuza Yesu kupitia madhabahu hii. Sasa hivi niko poa, namshukuru Yesu. Yesu atukuzwe sana. Ninawashuhudia wale wote ambao wamehangaika kwenye makanisa kwa waganga, kutoa pesa zao, wasiteketeze tena pesa zao, waje kwenye madhabahu ya uzima na amani. Pana uponyaji, pana ufungulivu. Niliamua kuleta matunguri baada ya kushuhudiwa. Baada ya kushuhudiwa nilifanya kaa shingo upande, nikaenda tena mara mwisho kwa mganga. Nilipoenda mara ya mwisho nilichukua hizo dawa kwa mganga, lakini sikutumia siku huo. Kuna roho kama ilikuwa inanikataza nisiende, lakini nikaenda nikaforce. Baada ya kurudi hayo madawa nikawa nimeweka ndani, sikuyatumia usiku huo, nikawaza. Asubuhi yake mengine nikatupa chooni, mengine nikaweka, kuna roho inaniambia niyaweke, baadaye yatakuwa shuhuda kwenye maisha yangu. Baada ya kuja kwenye madhabahu hii, hakuna mtu aliyenishuhudia wala kuniambia chochote kwamba labda na madawa hayo ndani. Niliyakusanya mwenyewe nikayaleta kwa kuhani mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo namshukuru Yesu kupitia madhabahu hii nimeponywa na nimeponywa, na nawasisitiza na wengine pia. Maisha ya matunguri, utazidi kuteketeza pesa zako na hautofanikiwa maisha yako, zaidi utazidi kuchukiwa. Kwa sababu mimi kabla ya hapo nilikuwa nachukiwa, lakini baada ya kutoka hapa hata mawasiliano kidogo yalirudi kwenye ndoa yangu, hata kazini mawasiliano yalirudi. Kwa hiyo namtukuza Yesu wa madhabahu ya uzima na amani. Amina.